Yo, ebwana, mwonekano wa Justin Bieber sasa hivi unazidi kushtua watu wengi. Watu wanasema sijui Justin Bieber amekumbwa na kitu gani hapa. Mbona sasa hivi hali yake ya kiafya ipo hivi na hata hali ya kiakili mbona ipo hivi? Kwani Justin Bieber alifanywa nini? Ama kuna kitu gani kiliweza kumkumba huyu Justin Bieber? Mtazamaji, zidi kufuatilia na zidi kukuelezea habari yote kamili ya Justin Bieber katika channel hii ya Umbea Media TV. Usisahau kulike na kusubscribe, share pia, acha comment kutoka kwenye comment section ya Umbea Media TV. Bwana, nikurudishe nyuma kidogo. Justin Bieber alikuwa akiimba, lakini kuna vitu fulani hapa ambavyo havikuwa sawa kidogo, sababu hii story ya P Diddy ilikuja kubadilisha maisha yake. Sababu Justin Bieber aliwahi kulala na P Diddy. Kiukweli kabisa mtazamaji, hii si eti ni story za porojo. Kila mtu aliona mtandaoni na hata Justin Bieber mwenyewe anakuhakikishia kwa kusema hivi. Anasema yeye alikuwa ni mtoto mdogo, lakini akaalikwa kwenye party na huyu P Diddy. Baada ya kualikwa kwenye party akapewa Ferrari. Baada ya kupewa Ferrari alipewa pombe, hakuelewa ni nini kilichoendelea huko mbele, lakini kuja kugundua tayari kashalala na P Diddy. So unamjua P Diddy wewe ni mzee wa kulala na wanaume wenzake huyu, halafu anakupa utajiri na anakupa umaarufu. Justin Bieber kutoka kwa kuna nyimbo yake moja anasema lost myself at Diddy party, I don't know how it goes, I was in for a new Ferrari. Na unaona nyimbo kama hiyo, that cost me no more, what I want was fortune and fame. Nyimbo inaenda kama hivyo, lakini sijaikariri vizuri. Anasema alipoteza wanaume wake kwenye ile party za P Diddy. Sasa hiyo nyimbo aliimba, lakini watu hawakuitilia maanani. Lakini baada ya hili sakata lote la P Diddy ndio watu wakakuja kugundua, oh, kumbe Justin Bieber alikuwa anamaanisha kweli. Bwana, ni baada tu ya P Diddy, mambo ya P Diddy kufichuka na baadhi ya foto, baadhi ya video za Justin Bieber na P Diddy zikawa zinasambaa sana wakiwa na kisiana. Lakini yeye anasema si makosa yake. Yeye anasema alimchukulia P Diddy kama rafiki yake na wakaenda kwenye party, kumbe P Diddy alikuwa na nia mbaya, ni mzee wa mashimo utamu, anapenda sana kwa mpalange huyu P Diddy. Sasa hivi ndio imemfanya hadi Justin Bieber hali hii yote akuwe kama hivi. Wewe ukimwona Justin Bieber ana hela na kila kitu, lakini ukimwona hali yake imezidi kudhoofika mtazamaji. Sijui ni kwa nini huyu P Diddy aliweza kumfanyia hivi Justin Bieber mtazamaji. Na Justin Bieber juzi alionekana tu kwenye barabara akiwa amevaa lisuruali likubwa, lishati likubwa. Angalia tu hizo picha zake utaona amevaa vitu fulani vikubwa vikubwa na nywele zake zimekaa rafu. Baada ya kuonekana akawa anakimbia, anakimbia tu, yani kama ametokwa na wazimu, anakimbia akaenda kwenye gari lake la kifahari na bodyguard wake akamuingiza ndani, dereva akawasha gari wakaenda zao. Sasa watu walishangaa sana, mbona Justin Bieber yuko namna hii? Kwani kuna kitu gani huyu Justin Bieber? Mbona muonekano wake sasa hivi unazidi kushtua watu? Yaani kitambo huyu Justin Bieber 2015 huko alikuwa yeye ndo handsome boy wa dunia, lakini kwa sasa ukiambiwa huyu ndo handsome boy wa dunia, mtazamaji, utazidi kushangaa. Yaani muonekano wake kisura, kiafya, kiakili, kimwili, yani utapata ni kama amekorogeka. Tunapoongea hivi mtazamaji, ni miaka miwili mpaka sasa, miaka miwili, na ukiingia kwenye YouTube channel yake Justin Bieber hajawahi kutoa ngoma hata moja. Miaka miwili sasa imefika, hajawahi kuachia ngoma tena mpaka sasa. Sijui shida iko wapi huyu Justin Bieber. Hajaachilia ngoma na hajajihusisha tena na mambo ya muziki, hapigi show wala hafanyi nini. Ikumbukwe Justin Bieber amefanya vizuri sana kwenye Tasnia ya muziki, sababu ukiangalia hata number one wanamuziki wanaoongoza na wa kwanza kabisa wanaoongoza iwe kwa views, kwa pesa, kwa nini, kwa kila kitu, basi number one ni Justin Bieber. Hata ukiangalia followers Instagram ni Justin Bieber ndio number one. Tunaongea kuhusu wanamuziki mtazamaji, sije ukasema mbona wewe mwanahabari unaongea vitu vyako. Wanamuziki kama ni subscribers, angalia Justin Bieber ndio wa kwanza anaongoza, yupo na subscribers milioni 73. Ndo wafate wengine wale kama kina Ed Sheeran, Ariana Grande, wapo wengi tu, kuna Bruno Mars, wapo wengi tu, Travis Scott hao, lakini wa kwanza kabisa anayeongoza pale YouTube basi ni huyu mwamba ambaye anajulikana kama vile Justin Bieber. Lakini kwa muonekano wake wa sasa bwana, kidogo Justin Bieber anazengua bwana. Sijui ni nini kiliweza kumpata huyu Justin Bieber, hasa jamaa wa Sorry huyu, kama nakumbuka nyimbo yake na Sorry Justin Sorry. Haya, ngoma ambayo ilifanya vizuri mpaka na sasa ipo na viewers. Ukiingia YouTube mtazamaji kuitazama utapata iko na viewers si eti milioni, iko na bilioni 6 mpaka sasa ile ngoma ilifanya vizuri sana, iko na bilioni 6. Lakini inaongoza ni ngoma fulani inajiita Despacito. Despacito kuna wa Spain fulani, jamaa kutoka Spain ndo aliweza kuimba ile nyimbo, na hiyo ndo inashikilia rekodi ya dunia nzima. Nyimbo ambayo ina viewers wengi ulimwengu mzima ama dunia nzima inajulikana kama vile Despacito, iko na bilioni 8. Mtazamaji, bilioni 8 hizo, kuna watu wanaimba na hawajaifikisha hata hiyo bilioni 1. Sasa mfano kama Diamond Platnumz wetu huyu anaimba kweli, lakini viewers wake wote, video zake zote kuchanganya, ako na bilioni 2 tu. Akina Davido hivyo hivyo bilioni 2, Burna Boy bilioni 3. Yaani hawajamfikia hata Despacito, ngoma moja tu iko na bilioni 8. Hiyo ndo maana ya hit song dunia nzima. Bwana, zidi kutufuatilia, tunazidi kukupa matukio yote kuhusiana na huyu mwamba ambaye anajulikana kama vile Justin Bieber. Ni kitu gani ambacho kinamfanya mpaka anaonekana katika muonekano huu? Bwana, niandikie pale unahisi ni nini kinamchanganya huyu Justin Bieber? Ni hiyo story ya P Diddy ama ni mambo mengine tu ya kwake nyumbani?